Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo la kukulia wokovu, somo ya msingi kabisa katika maisha yetu na safari yetu ambayo tunapaswa kuyafahamu mambo ya msingi ya kutusaidia katika safari yetu ya kuishi maisha ya ushindi, maisha ya utakatifu, maisha ya wokovu. Tulikuwa tunaangalia katika maeneo ambayo neno linaongoza, maeneo ambayo neno linaongoza. Leo tusonge mbele kidogo katika eneo lingine ambalo neno linaongoza. Neno linatuongoza kujua tuende wapi. Neno linatuongoza kujua tuende wapi katika maisha ya kila siku au ya Kikristo au katika hali zetu za kibinadamu. Kuna mahali ambapo tunafika tunashindwa kujua tuende wapi. Kuna mahali ambako tunakuwa tunashindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Inawezekana kabisa pengine kuna mtoto ambaye amefaulu, sasa unaanza kuwaza umpeleke wapi, au unataka kuanza kumalizia shule, unaanza kuwaza nimpeleke shule gani, na au pengine unataka kuanza biashara, unaanza kujifikiria sasa nifungue maeneo gani, au ni eneo lipi ambalo nitapolifungua basi kutakuwa kuna baraka zimeachiliwa. Au umefika hatua ambapo ni kijana unataka kuoa, unawaza sasa niende nikuoe nani? Kwa hiyo yako mambo mengi kadha wa kadha ambayo yanatufanya tunapokuwa tunafanya maamuzi, niende wapi, niwe katika sehemu gani. Umefika eneo fulani, unataka kuanza kuenda sehemu kuabudu, unawaza niabudu maeneo gani, niende kanisa lipi? Yote hayo Roho Mtakatifu kupitia neno lake anatusaidia kutuongoza kufanya maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu katika maisha yetu tunaweza tukakosea pale ambapo hatujaongozwa na neno lake. Na ndipo sasa Roho Mtakatifu hajatuacha tuweze kufanya maamuzi yetu sisi wenyewe kwa kubahatisha. Ametuachia neno lake likiwa ndio msingi, likiwa na utaratibu ambao unaotuongoza tuweze kufanya maamuzi yanayopatana na mapenzi yake. Kwa pale ambapo tunafanya maamuzi yanayofanana na mapenzi yake kupitia neno lake, neno ameliachilia ndio linalotusaidia na kutupa direction au kutupa njia na kutuonyesha njia iliyo sahihi zaidi ambayo hatutakwenda nje ya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe inawezekana kabisa kwenda nje ya mapenzi yake. Wakati mwingine katika majibu ya neno ambayo katika neno linaweza lisiseme moja kwa moja kwamba unatafuta shule umpeleke mtoto shule gani. Neno linaweza lisiseme moja kwa moja ni shule fulani. Neno linaweza lisiseme moja kwa moja kwamba ni biashara uifungulie eneo fulani, mtaa fulani. Lakini neno litaachilia kanuni maalum ambazo zitakufanya uweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi yanayopatana na mapenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika Mithali 3 na ule mstari wa 5 na wa 6 ni andiko ambalo wengi pengine tunalifahamu. Inasema Mithali 3 na ule mstari wa 5 na wa 6. Tupo katika kipengele kinachosema neno hutuongoza kujua twende wapi. Tukiwa katika tunaangalia maeneo ambayo neno linaweza kutuongoza. Mithali 3 na ule mstari wa 5 na wa 6. Neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Katika andiko hili tunaona mambo ya msingi ambayo yanatusaidia kuweza kufanya maamuzi wapi pa kwenda. Kwa hiyo andiko hili linaonyesha namna gani.
Mungu anaweza akatuongoza katika njia zetu zote pasipo kutegemea akili. Pale ambapo tunapokwenda mbele zake kwa moyo wa kumtumaini yeye, ndio maana neno linasema mtumaini Bwana, lakini pia kwa moyo wa unyenyekevu na kwa moyo wa kumkiri yeye na kwa moyo wa kuwa tayari kufanya kile kitu ambacho anatuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika andiko hili la Mithali 3:5-6 tunaona funguo nne ambazo zitatusaidia sisi katika kujua wapi twende tunapokutana na maamuzi ambayo yamefika kiwango tunashindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Neno linatusaidia ili tusiweze kwenda nje ya mapenzi ya Mungu. Funguo wa kwanza katika andiko hili la Mithali 3:5-6, mtumaini Bwana. Angalia katika Mithali sura ya 3 na mstari wa 5 pekee yake unapoanza. Sura ya 3 na mstari wa 5 anasema mtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa moyo wako wote. Sasa neno mtumaini maana yake ni, tunaposema kumtumaini Bwana ni ile hali ya kuweka uzito au kuweka kipaumbele maisha yako juu ya tabia ya Mungu, juu ya uaminifu wa Mungu na juu ya mapenzi ya Mungu. Ukimkiri kwamba yeye Mungu anajua yote kuliko wewe, yeye Mungu anaweza yote kuliko mimi na wewe, yeye Mungu anajua mwanzo, anajua mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye Mungu ni yuko juu kuliko fikra zetu. Kwa hiyo kile kitendo cha kumweka Mungu katika nafasi ya kwanza katika uaminifu wote na mamlaka alionayo, hiyo peke yake tunamweka Mungu katika nafasi ya kumtumaini katika njia zetu zote. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Ukiangalia, tunaweza tukaangalia mambo ambayo kwa nini Mithali 3:5 3 mstari wa 5 na 6 anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Kumbe inawezekana kabisa mwanadamu akamtumaini Bwana lakini sio kwa moyo wake wote. Sasa ni mambo gani ambayo mwanadamu anaweza akayatumainia? Ukimkuta mtu ana akili, anaweza kuwaza mambo na akaenda, anaweza kutumaini akili. Wengine wanatumaini watu, wana watu ambao waweza kuwasaidia. Ana mjomba wake, ana baba yake, ana kiongozi yoyote mkubwa katika kazi yoyote ile. Wengine wanatumaini kazi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kumtumaini Bwana. Wengine wanatumainia fedha. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Sasa ukiangalia hivi vitu ambavyo tunaweza tukavitegemea katika maisha ya mwanadamu na ukomo wake au na mipaka yake. Kwa mfano akili. Akili mwanadamu anayo. Kila mwanadamu anaambiwa akili. Akili ana ufahamu, ana utashi. Akili tumepewa kwa ajili ya kuweza kufanya tathmini fulani au uchambuzi, lakini bado akili haiwezi kujua mambo yote. Kwa hiyo akili bado inakuwa na mipaka. Na maana nasema usiitumaini akili. Akili haiwezi kujua yote. Akili haiwezi kuona yote yatakayokuja mbele. Inaweza ikaangalia kutokana tu na historia nyuma, labda na vitu fulani ambavyo vipo na kutathmini kwamba hili jambo linaweza likaenda hivi. Wewe unapotaka kuanza biashara, unaweza ukatumia akili ukaona, hapa nikiangalia kuna maduka mawili matatu yako hapa, lakini nikifungua biashara fulani, pengine katika mtaa huu hakuna biashara hiyo, na nikiangalia huu hiyo ni akili inaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bila kujua kwamba pengine miaka miwili mbele umeshaweka biashara, duka limekuwa limekwenda limekwenda, baada ya muda fulani kutatokea kitu ambacho kitakurudisha nyuma kabisa. Akili haiwezi kuona hicho kitu ambacho hakionekani, akili haiwezi kuona. Pesa, sawa, una pesa, tumaini pesa, watu wanatumainia pesa, na Biblia inasema pesa kweli inaweza kufanya kitu fulani, lakini pesa haina majawabu yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haina majibu yote. Fedha sio mbaya, lakini haiwezi kuleta majibu yote tunayotaka. Watu tunaweza kutegemea ushauri wa watu, msaada wa watu, lakini bado watu hao ni muhimu kupata ushauri kutoka kwao au kutegemea kwao, lakini bado watu nao wakati mwingine wanaweza kuwa katika hali ya ushauri ukaleta katika maslahi yao, au nao wana ukomo kwa sababu ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno la Mungu linasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mazingira yako, mazingira tulijifunza wiki iliyopita. Mazingira huwa yanabadilika. Leo yako mazingira hivi, kesho mazingira yanaweza kubadilika. Kwa hiyo tusitegemee kutegemea kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Mazingira leo sasa hivi yanaruhusu, basi nifanye maamuzi kwa sababu ya mazingira fulani. Mazingira yanabadilika. Ndio wanasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Lakini Mungu je, ambaye tunaambiwa tumtegemee huyo Mungu, yeye anajua yote, yeye anaweza yote, anaona usioweza kuona, anaweza usioweza kuweza. Yeye ndiyo mkuu wa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtumaini Bwana sio kusema kwamba usitumie akili. Akili ipo, tunapaswa kuitumia, inatusaidia kupanga, inasaidia kuamua. Ndio maana unapotaka kufanya kitu fulani, nimpeleke mtoto shule gani, unaanza kuchakata, unaanza kuangalia shule ipi ni nzuri, ipi inafaulisha, hiyo yote unatumia akili. Nifanye biashara hii, unataka kuambia wako katika utaratibu wa kuwa unaanza kuangalia kwa kutumia akili, kuangalia vitu vya nje. Lakini akili haitakiwi kuwa mwisho wa maamuzi. Ndio maana sasa baada ya kupanga, kuamua kutumia akili, tunatakiwa tuyaweke haya mipango yetu chini ya uangalizi wa Roho Mtakatifu mwenyewe na kwa maombi, ili yeye sasa aweze kuturekebisha, aweze kurekebisha, na la kwake litakuwa la mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Uamuzi wa mwisho si kile tulichopanga, bali utakuwa ni mapenzi yake. Lakini fungu la pili tunaona usitegemee akili zako mwenyewe. Nataka kwenda sawa sawa na ile kule, lakini usitegemee akili. Kama tulivyosema, akili ni zawadi kutoka kwa Bwana. Kila mtu amempa akili. Akili sasa inategemeana na namna ambavyo inaweza kufundishwa. Akili inaweza kukua hatua kwa hatua, kadri ambavyo inaweza ikafundishwa na kuelekezwa, akili inakuwa. Akili ya mwanadamu ina uwezo wa kukua. Mtu akiwa mtoto, akili yake inawaza kitoto, inafanya matendo kitoto, lakini kadri ambavyo mazingira yanavyomkuza, watu fulani fulani wanavyokuwa wanampa mafunzo mbalimbali, akili yake inazidi kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio maana sasa nasema akili ni zawadi kutoka kwa Bwana ambao sisi tunakuwa nayo. Akili inaweza kuona faida ya haraka ya sasa, lakini haiwezi kuona matokeo, kama ambavyo tulijifunza iliyopita. Haiwezi kuona madhara yanayotokea baadaye. Akili haina uwezo huo. Anasema usizitegemee akili zako mwenyewe. Kuna mtu nilikuwa namsikia Mwalimu Christopher Mwakasege wakati fulani, wakati Mungu amempa wito mkubwa sana mbeleni, na pale pale ikatokea nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi, ikiwa na mshahara mkubwa mno na marupurupu makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akili inaweza ikaona faida ya mwanzoni ya haraka, inaona marupurupu, mshahara mkubwa, inaweza kuona biashara fulani ni nzuri, ina matokeo mazuri, lakini akili haina uwezo wa kuona miaka ya mbeleni kutatokea nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Wakati mwingine tunaweza kukataa mahali kwa sababu tu mwanzo wake ulivyo kwa akili unakataa, hapavutii, lakini ndipo ambapo Mungu ameweka ukuaji wako mkubwa baadaye. Wala usitegemee akili zako mwenyewe, wala usitegemee katika akili zako mwenyewe. Ukisoma katika Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9, neno la Mungu linasema, Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9, neno la Mungu linasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Bwana anajaribu kusema hapa, anasema, anajaribu kuwatofautishia wanadamu. Akili yangu si sawa na akili yenu. Kama vile ambavyo mbingu ilivyo juu sana kuliko ardhi, ndivyo ambavyo mawazo yangu na mawazo yenu jinsi yalivyo, yaliko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mungu. Mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Wala usitumie akili zako mwenyewe. Kwa nini? Mawazo ya wanadamu, akili ya wanadamu ina kikomo. Japo machoni kwa wanadamu anaweza akaona kwamba asina kikomo. Ndio maana tunaambiwa tusifanye uamuzi kwa mambo tunayoona kwa nje tu, lazima tuende magoti. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi ya nchi yanategemea akili zetu, lakini lazima tuende nje zaidi. Mungu anasema nini juu ya jambo hili? Wakati mwingine si kila mlango uliofunguka ni uthibitisho ya kwamba Mungu amefungua mlango, amekubali. Si kila mlango uliofunguka ni uthibitisho kwamba Mungu amefungua. Wakati mwingine mlango unaweza ukafunguka, lakini bado si Mungu aliyofungua. Akili inaweza ikaona mlango uliofunguka, akili inaona faida ya haraka, lakini anasema njia zangu sio njia zenu, wala mawazo yangu si mawazo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usizitegemee akili, usizitegemee akili. Na wakati mwingine sio kila mlango uliofungwa ni ushindi wa adui. Unaweza kusema tunaanza kuomba, kuna jambo fulani limetokea, nimeomba sana juu ya kitu fulani, lakini hakitokei. Tunaona kwamba hapa atakuwa shetani kajiinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kiukweli, wakati mwingine si kila mlango uliofungwa ni ushindi wa adui juu ya jaribu hilo au juu ya kitu kilichokuwa nakiomba. Wakati mwingine ni ulinzi wa Mungu. Mungu anaamua kuufunga ili kukuepusha wewe na vitu ambavyo huvioni baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usitegemee akili zako mwenyewe. Tuangalie sasa katika andiko hilo hilo la Mithali 3:5 mstari wa 6, bado tunaangalia funguo sio katika neno hilo, andiko hilo. Ufunguo wa tatu, katika njia zako zote mkiri yeye. Katika njia zako zote mkiri yeye. Nini maana ya kumkiri Bwana? Kumkiri ni kumtambua kama Bwana katika kila eneo la maisha yetu. Ni kumruhusu wakati mwingine aulize jambo ambalo wewe umelipanga katika maisha yako, lakini pia kumruhusu aweze kutuongoza, awe ndio kiongozi na mwamuzi wa mwisho, aweze kurekebisha yale mambo ambayo sisi tumeyapanga bila yeye. Kumtegemea katika njia zako zote, mkiri yeye. Mungu hataki kushirikishwa tu katika ibada, katika huduma. Mungu anataka kushirikishwa pia katika mambo yetu yote, katika Mfumo mzima wa maisha yetu. Wakati mwingine tunajuaga tu Mungu huwaga ni Mungu tu wakati wa ibada peke yake, na tunamhusisha katika maisha yetu ya ibada. Unataka kuomba, una mgonjwa, ndio tunamuita Mungu. Amina. Tunataka baraka, tunamuita Mungu. Lakini katika yale maisha yetu yote huwa hatutaki kumhusisha Mungu. Anataka pia tumhusishe katika maisha yetu na katika mambo yetu, si tu masuala ya ibada, lakini pia na mambo yote katika maisha yetu. Amina. Iwe katika ndoa, tumkiri yeye. Uko katika ndoa, basi ni kwenda mbele za Bwana. Unapomkiri maana unaanza kumuuliza Bwana, Bwana, ni eneo gani pengine unaona unataka niweze kulifanya mbele zako, katika hali ya utakatifu, katika hali ya agano na katika mambo yote, unaanza kumuuliza Bwana. Amina. Iwe katika kazi, iwe katika biashara yako. Tunapozungumza kazi, maana ni biashara ya kwako, umejiajiri mwenyewe au umeajiriwa, bado unamkiri. Hata kama mambo yanaenda vizuri, unaanza kumuuliza Bwana. Ni ile sasa kutotegemea akili zako, ni kuanza kuzoesha, kuanza kumuuliza yeye, maana kuna lolote lile, kwa moyo wa unyenyekevu sana. Kuna jambo lolote Bwana unataka katika hili ulifanye, kumkiri yeye, kumkiri yeye, kumkiri yeye, kumkiri yeye katika njia zako zote, mkiri yeye. Kwa kila jambo unalofanya unaanza kumuuliza Bwana, hapa nilipofanya Bwana, ikiwa kuna jambo lolote ambalo unataka nilifanye mtumwa wako Bwana, nipo, nena nami kwa moyo wa unyenyekevu, ya kwamba ukitambua kwamba akili zako wewe zina mwisho. Ndio maana akasema katika Isaya 55:8-9, kama vile ambavyo mbingu na nchi zilivyo mbali, ndivyo mawazo yangu na mawazo yenu yalivyo mbali sana. Ukijua kabisa kama umepanga na mambo yanaenda vizuri, lakini je, nina kibali mbele za Bwana? Unaanza kumuuliza. Maana nini? Ni kumkiri yeye katika mambo yote, iwe ni kwa wanafunzi, masomo, katika huduma mbalimbali unazifanya. Mungu ameweka vipawa mbalimbali, wengine ni walimu, wengine ni wainjilisti, wengine wana maombi. Kwa hiyo kuna kila karama mbalimbali, na inawezekana kabisa pengine hujatambua karama yako ni ipi, upi ambao ni wito wako, bali unaweza kwenda mbele za Bwana na kumuuliza. Kipindi fulani nilikuwa sikia mwalimu Christopher Mwakasege akati anaanza, alikuwa anaanza mpaka amechukua fomu ya kwenda kuwa mchungaji sehemu, amefika kule akapata utaratibu wa kikawaida, akapata mpaka wadhamini wa kumlipia. Amina. Na hatimaye anafika, hela ishalipwa kila kitu na amepata sehemu ya kukaa. Walikuwa na kazi hadi miaka 5. Bwana akamwambia, sijakuita kuwa mchungaji. Anaanza kuuliza sasa, narudije kuambia watu ambao nimewasumbua ya kwamba Bwana amesema hakuniita kuwa mchungaji, ila ameniita kuwa mwalimu. Na namna yangu mimi ya kukuonesha na kukuendesha sio namna hiyo ambayo wewe umeizoea, si namna hiyo ambayo watu wamezoea. Mkiri yeye katika njia zako zote. Njia zake yeye ni ziko juu mno. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kumtegemea yeye, tujifunze kumkiri, tumtunze, kumtanguliza yeye katika mambo yote. Iwe ni marafiki ulionao, anza kumkiri na kumuuliza. Iwe ni uhusiano wa aina yoyote, anza kumuuliza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Funguo nne tumeona naye atayanyoosha mapito yako, atayanyoosha mapito yako. Nilipokuwa naangalia huu mstari mwanzo, nikajua kumbe Bwana atanyoosha mapito, hata kama nitapita sitakuwa na shida aina yoyote, nitapita salama tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiko sio ninaposema hivi, naye atanyoosha mapito yako. Ndiko mwanzo nilikuwa nafikiri. Kila Mtakatifu akaanza kuionyesha hatua kwa hatua. Maana ya kunyosha mapito yako haina maana kwamba hakutakuwa na changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto zinaweza zikawepo kabisa, lakini jua kabisa kwamba Bwana atanyoosha njia yako, atakunyooshia njia yako, Ataondoa upotevu ulioko mbele yako. Bwana wakati mwingine anaweza akatumia hata kikwazo ili kuweza kuonyesha njia. Unaona ni kikwazo kimekuja, mbona inakuwa hivi? Lakini kumbe ndio mlango wa Mungu mwenyewe kukupitisha. Bwana anaweza kutumia bahari ya Shamu kuweza kuwapitisha wana wa Israeli. Tulisoma ile katika ile Kutoka 14:13. Bwana Yesu asifiwe. Na 14. Lakini wakati mwingine Bwana anaweza kuomba na akafungua mlango akaonyesha njia pa kupita. Na wakati mwingine Bwana anaweza pia akafunga huo mlango. Na wakati mwingine bado Bwana anaweza kukuambia subiri, subiri. Pengine anaona kwamba maandalizi yako bado, pengine anaona hatari inayokuja mbele, pengine anaona kwa sababu yeye ni Mungu, anaona wewe huoni, huna uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe. Naye atanyoosha mapito yako yote. Haina maana kwamba njia yako itakuwa imenyooka, hakutakuwa na mapito. Mapito yatakuwepo, lakini jua hakika kwamba katika mapito utapita pamoja naye. Katika mapito unaopita, jua kabisa kwamba hakutakuwa na upotevu wa aina yoyote. Bwana atanyoosha, atatumia kila aina ya njia, iwe ni kufunga mlango, iwe ni kufungua, au wakati mwingine atakutumia kikwazo. Wasemaje sasa? Bwana anatumiaje kikwazo? Bwana anaweza akatumia makwazo pia, lakini kama ndio njia ya wewe kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 37 na ule mstari wa 23 anasema, Zaburi ya 37 na ule mstari wa 23. Hatua za mtu huongozwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Hatua za mtu huongozwa na Bwana, naye huipenda njia yake. Kwa hiyo Bwana ana hatua nyingi za kuweza kumuongoza mtu. Ana hatua, hatua kwa hatua anaweza kuongoza mtu. Hatua kwa hatua anaweza, hata katika nafasi ya kuweza kujifunua. Tunapoanza safari sasa kuweza kujifunza, kuweza kumjua Bwana. Mungu ana hatua zake, anaweka viwango. Ukifika hatua fulani, kuna eneo fulani nitajifunua kwako. Ukiendelea kwa uaminifu, kuna eneo fulani nitajifunua kwako. Ukiendelea tunavyoendelea, kuna eneo fulani nitakujifunua kwako. Unasema unajuaje? Angalia namna ambavyo baba yetu Ibrahimu, Yakobo na Isaka, kuna namna alivyojulikana kwao, hakujulikana kwa Musa. Kuna namna Yoshua alijulikana, Mungu alijulikana kwao, lakini hakujulikana alipokuwa na Musa. Kuna namna ambavyo alijulikana kwako, lakini hatajulikana kwa mtu mwingine, na watu hatakuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana hatua kwa hatua ya kuweza kunyoosha na kupitisha, lakini kumbuka tu, mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako yote. Njia ambazo Mungu huzitumia kutuongoza kwa haraka haraka, njia ambazo Mungu huzitumia kutuongoza, anatumia neno la Mungu, neno la Mungu ambalo linatoa mwongozo na maelekezo yasiyobadilika. Neno tunalolisoma leo ndio alisoma miaka 1000 nyuma iliyopita. Mwongozo ule ule na muktadha wake hautabadilika, haubadiliki leo, hautabadilika kesho. Neno la Mungu. Na angalizo tu kwamba uongozi wote tunaopata ni lazima uweze kukubaliana na neno la Mungu. Uongozi unaokwenda kinyume na neno la Mungu na Biblia, huo hautatoka kwake. Roho Mtakatifu hawezi kutuongoza kinyume na neno lake aliloliandika mwenyewe. Kwa hiyo lazima tulipime kwa kiwango cha neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio msingi mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu yeye anaachia conviction, anaachia ile hali ya ndani katika kutuongoza. Nataka kuwaza niende wapi? Sema hapa, kuna wakati unawaza, unafika sehemu unasema niende wapi?
Wapi niende nikawa nasali katika huduma? Wapi niende? Au Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi nataka kuyafanya, Roho Mtakatifu anaachilia ndani, kunakuwa kuna uthibitisho. Lakini wakati lazima pia upimwe kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu. Maombi ndio njia ambayo Mungu anaitumia kuweza kutuliza ndani yako. Kunakuwa kuna mahangaiko mengi ya kuwaza uende wapi, unashindwa. Lakini tunapokuwa katika maombi, maombi yanatuliza ile hali, yanatufanya tuweze kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndio maana wakati mwingine unaona ukiwa katika hali fulani, ni vizuri sana kwenda kwenye maombi na kupata utulivu. Tunapokuwa katika hali ya maombi, tunatuliza ile hali na kwenda sawasawa na ile mapenzi ya Mungu yaweze kupatana. Lakini niangalie tu kwamba tunapokuwa katika maombi tusiende kwa sababu ya kutaka kuhalalisha kile ambacho Mungu tunataka akifanye. Tayari tuna maamuzi ya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima pia tujue kwamba yale mamlaka ya Mungu na mapenzi yake ndiyo yatachukua nafasi. Maombi. Amina. Uongozi wakati mwingine unatoka katika ushauri wa watu kwa kiroho. Anaweza kuwa ni mchungaji, anaweza kuwa ni mtu yoyote ambaye aliyekomaa kiroho. Roho Mtakatifu anaweza akazungumza katika hekima, akaachilia hekima, lakini angalizo tu kwamba ni muhimu sana kuweza kupima pia ushauri kwa neno la Mungu. Kwa kila ushauri unaopata lazima pia upime ndani yako kwa neno la Mungu. Na mtu anaweza akakushauri, lakini pia kwa maslahi yake binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akakushauri kwa namna anavyoona, lakini pia Roho Mtakatifu anaweza akazungumza katika kuachilia uongozi kupitia watumishi wake. Kuja kwa namna ya ushauri, lakini ndipo anapozungumza juu ya mambo kama hayo. Ndani yako utasikia hali fulani ya uthibitisho, Roho Mtakatifu akithibitisha kile ambacho yule mtumishi akisema. Ikiwa tofauti, unasikia kuna kataa kabisa, kuna kataa kukubaliana na ile ushauri ambao mtumishi anasema, ndani kuna kataa, Roho Mtakatifu anasema hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vipawa na wito. Vipawa na wito. Vipawa au wito huwa ni maeneo ambayo Mungu anatuonyesha jinsi ya kumtumikia. Vipawa viko vya aina nyingi. Kuna karama zile za Roho Mtakatifu ndiye anaziachilia. Tulisoma katika Wakorintho wa kwanza 12 wakati tunajifunza somo hilo kwa kina. Kwa hiyo Mungu anaweza akamuonyesha mtu au akaachilia vipawa mbalimbali ndani yake vya kumtumikia. Lakini kwa kuna angalizo kwamba kipawa peke yake hakitoshi. Kipawa peke yake hakitoshi, kwa sababu kuna wakati mwingine Mungu hajaruhusu kwa wakati huo ili uweze kufanya maamuzi ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafanya maamuzi ya kitu fulani kwa sababu ndio ndani yako unasikia kumwabudu Mungu, unasikia hali fulani mamlaka, unasikia nguvu fulani, lakini si wakati wake ambako Mungu. Kwa hiyo kuna uruhusu ule wakati sahihi wa Mungu ambaye anakuwa ameuruhusu ili kuweza kufanikiwa katika ile utaoendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maeneo ambayo Mungu hutumia kutuongoza. Amani ya Mungu. Amani ya Mungu. Tunaposema amani, wengi mnajua ile amani ya Mungu ndani yako, na unasikia furaha, unasikia utulivu fulani ambao ulikuwa na jambo fulani. Na wengine wakati mwingine tunaweza kusema hapa, kulingana na amani unaisikia, basi jambo limekubalika. Niende wapi? Nilikuwa naomba Mungu nikafungue biashara sehemu fulani. Baada ya maombi nimeanza kusikia utulivu na amani. Amina. Lakini wakati mwingine si kila amani unaoisikia inatoka kwa Mungu. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akasikia amani wakati ambapo pia yuko katika njia isiyo sahihi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sasa tunataka tujaze neno la Mungu ndani yetu, liwe ndani kwa wingi, ili ndani yetu kusichanganyike na kitu chochote isipokuwa yeye peke yake, adui asipate nafasi. Lakini njia nyingine ambayo tunaangalia matunda. Matunda, tunaposema matunda ni yale matunda, tabia ya Mungu. Matunda ni tabia ya Mungu, ndio inayotusaidia sasa kuweza kujihakikisha ya je, ninapotaka kwenda huko kutampendeza Mungu? Tabia yangu je, ya kumpenda Mungu itaendelea kuwepo? Nataka kwenda kufungua labda biashara sehemu fulani, nataka kwenda kwenye kazi fulani, hata kama ina malipo makubwa katika namna yoyote. Je, baada ya hapo, baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka 2, hali yangu ya kiroho ikoje? Je, tabia yangu itakuwaje? Nitakuwa bado na tabia za Kristo? Nitaimarika bado au nitazoofika? Bwana Yesu asifiwe. Matunda ambayo tunategemea kuyapokea baadaye nao ni uthibitisho kuonesha kwamba ya kutupa direction au mwelekeo ambako Mungu anataka tuwepo. Nataka kwenda sehemu fulani, labda ni kanisa fulani. Je, baadaye ukuaji wangu wa kiroho ukoje? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu anatuongoza kuweza kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumza juu ya habari ya wito hapa. Sasa wito. Kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo mtu kwa mfano akikwazika au katika iwe ni partner wako katika biashara, mnafanya naye biashara, amekosana kidogo, mwingine na anaacha, anaondoka, au ni eneo fulani, au katika huduma, au katika kanisa, kakorofisha kidogo, mtu anaondoka, au kwa kigezo cha kusingizia wito. Lakini tunaposema wito au ni mtu tukakimbia, wito ni Mungu amekuambia mwenyewe, toka eneo fulani nenda sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo tunaita wito, ni divine call kwa lugha ya Kiingereza, ya Mungu mwenyewe. Yaani Mungu amekupa maelekezo, toka eneo fulani nenda sehemu fulani. Lakini pia kuna ile ambayo unakuta ni mtu mwenyewe tu, pengine kakorofishana na mtu au kwa hasira au kwa hali fulani anaamua kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa sio ile ya kimungu. Sasa tuangalie sasa utofauti wake ni nini? Kumbuka tuko tunajifunza maeneo ambapo Mungu anatuongoza twende wapi. Bwana Yesu asifiwe. Twende wapi? Twende wapi? Chanzo cha wito ambao unatokana na Mungu, kwamba anakuambia toka hapa uende sehemu fulani, unatokana na Mungu. Utaangalia huyo mtu pengine alikuwa katika maombi, wazo limetokana na nini? Pengine na maombi. Amina, amina, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa sijaelewa hapo kuna njia.
Mike.
Amen. Hapa nilikuwa sijaelewa njia anazotumia Mungu kutuongoza. Hapo kuna njia namba 4 imesema ni matunda, ni yale matunda ya Roho Mtakatifu.
Hayo matunda ya Roho Mtakatifu. Tunaposema katika Biblia, katika Galatia 5:23 na 24 tunazungumza unataka kwenda sehemu fulani, jambo ambalo unataka kuhakikisha kabisa kwamba hili ni Mungu mwenyewe. Kwanza tunajaribu kutathmini, je, matunda ya Roho. Kuna mtu anakwenda sehemu fulani au anaanzisha biashara au anapata kazi nzuri yenye mshahara mkubwa, lakini baada ya hiyo kazi inamnyima muda wa kuabudu. Amina. Anakosa nafasi na Mungu, au mazingira yaliyopo katika biashara au katika maeneo ya kazi yanaanza kunyonya nguvu ya Mungu iliyopo hatua kwa hatua. Nini maana yake? Baada ya muda tunaanza kuona matunda ya Roho, upendo, uvumilivu, utu wema, yale matunda yanaanza.